Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa Segerea Adventist Media. Hiki ni kipindi chako pendwa cha Mgeni Wetu. Na hivi leo uko na mimi Lelo Rashid John ndiye nitakayekuongoza na tutakayekuwa pamoja nawe katika mahojiano haya ambayo yanahusiana na wanandoa ambao hivi sasa wana takriban wiki mbili tu tangu kufunga kwa ndoa hii. Ni furaha kama kanisa la Adventista wa Sabato Segerea, kwani ndoa hii ilifanyika hapa. Na idara ya mawasiliano tukaona sio vibaya kuchukua vijana hawa na kuwa pamoja nao tukizungumza juu ya uzoefu wao kabla ya ndoa, siku ya harusi, ila pia nini hasa wanakitegemea baada ya ndoa yao. So mbele yangu ninao vijana hawa Mr. and Mrs. Enoch Robinson. Tuko nao ndio watakaotueleza uzoefu wao na watashare na sisi kama vijana juu ya uzoefu wao kuanzia safari yao walipokutana hadi siku ambayo walifunga ndoa katika kanisa hili la Adventista wa Sabato Segerea. Naamini kipindi hiki kitakuwa na mchango mkubwa kwako wewe kijana ambaye unafikiria namna gani ambao utatoka kwenye hatua uliopo kwenda hatua nyingine, ila pia kwa wale ambao tayari mpo kwenye ndoa na mmeshadumu kwa miaka kadhaa, mnaenda kawa mkajikumbushia mambo baadhi ambayo na nyie mliyapitia katika hatua hii. Bila kupoteza muda niwakaribishe, karibuni sana katika studio za Segerea Adventist Media.
Asante sana. Asante.
Natumai kwamba mmejisikia mko nyumbani.
Yes.
Na bila kupoteza muda ningependa sasa kwa majina yenu binafsi mjitambulishe. Baada ya kutambulisha, mjitambulishe, watu wawafahamu nyinyi ni akina nani na nini hasa tutaenda kuzungumza leo. Nikianza na Mr. Karibu.
Kwa majina naitwa Enoch Robinson Chaulo.
Ndio.
Mimi kwa majina niliopewa na wazazi naitwa Noela Bedasoka, lakini kwa sasa napenda nitambulike Mrs. Enoch Robinson.
Okay, asante. So Mr. and Mrs. Enoch Robinson, na natambua kwamba mnayo mengi ambayo tukisema tuanze kushare hapa onekana tukachukua siku nzima, lakini nimeona sio vibaya tukichukua wakati huu na kushare yale madogo ambayo yalicapture moment zenu kipindi cha uchumba, katika wakati wa harusi, la pia mnachokiendea huko mbele, ikiwa na maana ya kujenga familia na kuchukua hatua nyingine ya maisha. Naamini kila mmoja ana uzoefu wake dhidi ya mwingine, na hicho naamini ni shauku ya kila mmoja ambaye anasikiliza kipindi hichi kuweza kusikia at least kwa udogo. Nikianza na Mr. Kwanza kabisa ni namna gani uliweza kukutana na Noela?
Nilikutana na Noela kwa kupitia common friend, rafiki ambaye pia nilikuwa ni rafiki wa Noela. Kwa baada tu ya kukutana na Noela tukawa tu marafiki wa kawaida, na nilipendezwa zaidi na jinsi Noela alivyo active kanisani, na hiyo imekuwa tu ni tamanio langu kuwa hata na marafiki ambao pia wako active kanisani, sababu na mimi pia niko active kanisani. Kutokea hapo tulikuwa tuna urafiki wa kawaida ambao ulipelekea mahusiano na mpaka sasa tuko hapa.
So umekutana na Noela katika mwanzo kabisa ilikuwa ni urafiki wa moja kwa moja. Na mlikuwa marafiki kwa muda gani kabla ya wewe mwenyewe kuhisi kwamba sasa huyu ni mtu ambaye ninahitaji kuwa naye kwenye mahusiano?
Wakati nakuwa na urafiki na Noela, nilikuwa tayari ninahitaji na nimeshakuwa tayari ninaomba Mungu niwe na mke. Kwa hiyo hata katika urafiki huo nilikuwa ninachuja ni je, ni yupi ambaye anaweza kawa ni mke.
Sahi.
Kwa hiyo hata baada ya mimi kumwomba Noela kuwa na mahusiano, nilikuwa ni kipindi ambacho ninakuwa na marafiki, lakini ninaombea pia kwamba Mungu aweze kunifunua macho niweze kuona ni yupi ambaye anaweza kanisaidia katika kazi yangu ya uinjilisti, ni yupi ambaye anaweza kawa ni mke wangu, ni yupi ambaye anaweza kawa ni rafiki yangu. Kwa tulianza kama urafiki, urafiki ulikuwa ni wa muda mrefu lakini uchumba wetu haukuwa ni wa muda mrefu sana. Na hiyo kwa mimi ilipelekea pia katika kusoma soma vitabu.
Ndio.
Nakumbuka nilisoma kitabu Mama White anashauri pale ambapo kijana unapokuwa umefanya maamuzi ya kuwa kwenye mahusiano na uchumba usiwe muda mrefu sana, ili kuweza kuhakikisha kwamba hamwanguki dhambini.
Na kama hujafanya uamuzi wa kuwa kwenye mahusiano, usiingie kwenye mahusiano ukiwa una doubt. Uwe na uhakika na uchumba usio wa muda mrefu sana.
Asante sana. Nashukuru sana. Tutarudi kwako brother. Nikija kwa dada Noela, ulikutana na brother kipindi hicho ambapo wewe kipi hasa ambacho kilikufanya baada ya yeye kukufuata na kukwambia sasa nahisi wewe ni mtu sahihi kuwa na mimi kwenye mahusiano, kipi hasa kilikufanya uone kwamba niko tayari kuwa naye na ni mtu sahihi kutoka kwake?
Kama ambavyo amesema Enoch, uchumba wetu haukuanza tu kwenye uchumba, ulianza kwenye urafiki. Kwa hiyo katika umbo ile ya urafiki tulipata muda wa kufahamiana vizuri sana, kwa sababu hakuja na interest ya moja kwa moja kwamba Noela nataka nikuoe, nataka nikuchumbie, hapana. Kwa hiyo nilivyomfahamu vizuri sana kwenye urafiki, ilinipa wakati mzuri sana aliposema tu kwamba kutangaza uchumba, kuniomba uchumba, ikawa ni rahisi kukubali. Na kitu ambacho kilifanya nikubali kwake ni namna ambavyo ana hofu ya Mungu. Kwa kweli tangia urafiki ilivyokuwa, namna ambavyo nilikuwa namfuatilia, maana pia mimi nilikuwa katika umri ambao niko tayari kuanzisha familia. Kwa hiyo mimi pia nilikuwa naangalia, okay, katika marafiki zangu huyu yeye yukoje, naangalia. Kwa hiyo Enoch kwake ilikuwa tofauti, namna ambavyo amejishika na Mungu, namna ambavyo anafanya kazi yake ya uinjilisti, na namna ambavyo anahudumia jamii, na namna ambavyo anashughulikia watu mbalimbali katika nyanja za kiroho, za kijamii. Iko ni kitu kikubwa sana ambacho kilinivuta kwake kwa mara ya kwanza. Lakini pia kingine ambacho sio kwa umuhimu sana, lakini kwangu ilikuwa ni cha muhimu sana.
Ndio. Ndio, ndio.
Sikuwahi kumuona kabla, maana yeye hakai hapa. Lakini siku niliyomuona, urefu wake na rangi yake kwa kweli ilinivutia sana. Kwa kweli mimi ni mrefu, kwa hiyo wishes zangu zilikuwa ni kupata mwanaume kama yeye ambaye vimo vyetu at least vitaendana. Lakini kingine ambacho nacho ni cha muhimu zaidi, upendo. Yaani alinionyesha upendo mzuri vizuri hata katika zile nyakati za urafiki. Kwa hiyo nikajiona niko salama sana kuanzisha mahusiano na yeye, kwa hivyo vitu ambavyo vilikuwa vimeonekana kwake mwanzoni.
Okay. Umeeleza vizuri sana. Kwa hiyo kumbe tunatakiwa wakati ambao tunahisi tuko tayari kuingia kwenye mahusiano tuanze kuangalia kwa marafiki zetu.
Yes.
Na hii inatukumbusha zaidi kwamba tuangalie kwa ukaribu aina marafiki ambao tunaweka karibu, kwa sababu mwisho wa siku huenda ndio wakawa wenzetu wa maisha.
Yes.
Nadhani mpenzi mtazamaji utakuwa umepata kitu kwenye hicho, na ni muhimu sana sisi kama vijana kuweza kuzingatia aina gani ya marafiki tunawatumia, tunaweka karibu na namna gani ambao sisi wenyewe tunajiweka katika kuwa na ukaribu na watu hao, ili mwisho wa siku tuwe na wenzi ambao ni sahihi na sisi pia tuwe ni wenzi sahihi kwa wenzi ambao tutakuwa nao. Nataka nirudi pia kwenu sasa katika kipindi cha urafiki ambacho mlikuwa nacho, naamini kila mmoja ana one of the moment ambayo ilikuwa ni bora sana kabla ya kuingia uchumba, moment ambayo ilikuwa ni bora sana ambayo ilimgusa kila mmoja. Huenda kawa na ya kwako, ila pia Mr. akawa na ya kwake. Nikianza na Mr., ni moment gani ambayo unaikumbuka hauwezi kuisahau wakati mlikuwa marafiki?
Baada ya kuridhishwa sana na urafiki wangu na Noela, nilianza kuona mwanga kwamba ninahisi na sio kwamba ninahisi, ninashawishika kwamba urafiki huu umefuzu kwenye mahusiano, na nikatamani sana nimuone zaidi atakavyo behave akikutana na mzazi, so wazazi wangu na ndugu zangu. Kwa hiyo nikamuomba tusafiri, nilipokuja tu nikamuomba tusafiri twende nyumbani. Anisindikize kwenda nyumbani, tukamsalimia mama, tukaenda. Tulisafiri na treni ya asubuhi sana. Tulikutana tukaanza safari ya kwenda nyumbani. Tulipofika nyumbani, Noela nakumbuka siku hiyo alikuwa amevaa jeans. Nikasema hapa lazima nimpate. Tulipofika tu tukafungua gate, mama alikuwa getini anatusubiri.
Yes.
Nikamwambia tena, unajua mamangu hapendi wasichana wanaovaa jeans.
Akaanza kusweat, akaanza kutafuta kanga ajifunge. Mama alipofungua tu geti nikamwambia, mama, hivi unamwona huyu binti anakujia na jinsi jamani? Sasa Noela aliposikia hivyo akaanza kusweat. Sasa mama anajua wanapenda utani saa zingine, akamwambia, mwanangu karibu, achana na huyu anapenda masiara. So, up and until that time alikuwa hajui kwamba naweza nikamtania hivyo, lakini from there urafiki wetu ukaendelea na akawa anajua kwamba saa zingine anapenda lakini hiyo ilikuwa ni muda ambao nilifurahia kumwona akisweat.
Okay. Sawa sawa, okay. I think ni good moment kuweza kujua pia mwenzako akiwa kwenye hali fulani ya wasiwasi anakuwa na namna gani, ana behave vipi pia. Nadhani pia Noela utakuwa na moment ambayo very fun, hautaweza kuja kuisahau na Mr. Ni ipi hiyo?
Moment ambazo ni fun zilikuwa ni nyingi na mpaka sasa zipo.
Ndio.
Kwa watu ambao wako karibu na Enoch wanamjua ni mtu ambaye anapenda ucheshi, anapenda utani, yani akiwepo hamna mazingira ya kuboa. Kwa hiyo kwangu funny moments zilikuwa ni zile moments ambazo muda wote kwanza atanipigia video call, alafu mimi situmii earpods, kwa hiyo mara zote simu yangu iko loud nikipokea video call, na lazima atasema kitu ambacho kitaleta mkanganyiko cha utani ambacho watu wengine wakisikia kinakuwa cha masiara.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa anahakikisha moments kama hizo ili tu anipe discomfort fulani, lakini katika mazingira ya kunipa furaha. Kwa kweli fun moments ni kama hizo na nyingine nyingi, lakini hiyo kwangu ilikuwa always a fun moment.
Tunatumai fun moments zitaendelea zaidi na zaidi na Mungu aendelee kuwasimamia katika hilo.
Amen.
Okay, sasa hicho ni kipindi ambacho umeshaanza mahusiano na Noela umeshampokea kama miongoni mwa watu ambao umeona sasa wamekidhi vigezo vya kuwa na wewe. Tunatamani kufahamu sasa experience ndogo ambayo mnayo kwenye mahusiano, licha ya kwamba tumeona namna ambavyo changamoto zimekuwepo kwenye mahusiano kwa vijana wengi hivi sasa, wawe vijana wa Kikristo ama sio wa Kikristo. Uaminifu umekuwa ni mdogo sana. Pamekuwa na issue nyingine za unyanyasaji katika mahusiano na issue nyingine nyingi nyingi tu ambazo zina distract na kufanya mahusiano yasifikie hatua ya ndoa. Nyie kama nyie mlikaa chini mkaandikiana mkataba mkakubaliana vitu fulani kwamba hivi tufanye hivi tusifanye, au ilikuwaje kuweza kusustain kuvumiliana na hatimaye mkaingia kwenye hatua ya ndoa? Karibuni. Nikianza na wewe na pia najua kuna kitu ambacho utakuja kukiongezea baada ya Mr. kuongea. Karibu.
Ni kweli unavyosema, na hata ukiangalia takwimu za ndoa za kanisa kwa kweli hazitii faraja. Ukiangalia takwimu na zinaonyesha kwamba ndoa nyingi sana zinavunjika, na hata zile ambazo hazijavunjika ni nyingi ambazo zinavumilia tu, zinakosa furaha.
Unakosa furaha ndani yake. Kweli kweli.
Mimi kama mimi nilikuwa natamani sana niweze kuja kupata mke ambaye ni rafiki yangu. Ukiwa na rafiki, sidhani kwamba utafikiria chochote kile cha kumuumiza rafiki yako. Na kitu ambacho kwa mimi ninaona, na Noela atajizungumzia yeye mwenyewe, ninafikiri watu wengi wamepewa pressure ya kuingia kwenye mahusiano kutoka nje. Wazazi wanaona muda umefika, jamii inaona kwamba umri unaenda, kanisa linasema hauwezi kupewa nafasi hii mpaka uwe umeoa.
Unahamasisha.
Watu wanaona kwa nini huyu bwana haoi. Kwa hiyo kuna ile pia pressure ambayo inatoka upande wa kushoto, kulia na katikati, kwamba mtu anakuwa sasa anaona pressure kwamba ni lazima nioe. Na wengi wameingia kwenye mahusiano sio kwamba wako tayari au sio kwamba wamepata mtu ambaye ni rafiki, wameingia kwenye mahusiano kutimiza wajibu na kutimiza, yani ku check box ile pressures ambazo ziko nje.
Wajibu.
Sasa ngoja tuoe. Matamanio ya wengine yamewafanya waingie kwenye mahusiano, na nafikiri hiyo ni kitu ambacho kimefanya hata hizi takwimu zisiwe nzuri. Sisi kama sisi Hatukukaa chini kusema hiki hatutakifanya, hiki hatutakifanya, hiki hatutakifanya. Mpaka saa hizi tunafurahia tu urafiki wetu na kila mtu yupo katika nafasi yake. Mimi ni yule yule na Noela ananipa nafasi ya mimi kuwa kama mimi, na mimi nampa nafasi ya yeye kuendelea kuwa yeye alivyo, na sidhani kwamba ninataka kumbadilisha afanane jinsi ninavyotaka mimi. Na mimi sidhani kwamba yeye ni lengo lake kunibadilisha anavyotaka niwe, ila kuna vitu ambavyo unaweza tukasaidiana kiimani, kuna vitu ambavyo tunaweza tukasaidiana kuboresha, lakini mahusiano yetu ni yale ambayo kuna uhuru katika mahusiano, kwa sababu sisi tunaamini kujenga urafiki zaidi, zaidi tu ya ile kwamba tunafuata ile structure kwamba mume na mke. Hapana, sisi tunataka kuwa marafiki zaidi.
Urafiki imekuwa ni key ya mahusiano yenu. Namna mnavyoishi kila siku, mnaishi katika namna ile ile ambayo mmezoeana. Ni mtazamo wa Mr. na namna ambavyo yeye ameamua kuya treat mahusiano kwa kipindi chote. Na mimi pia utakuwa na mtazamo wako. Unahisi ni nini ambacho kiliwafanya mkaweza kubond kwa kipindi chote kwenye mahusiano na mkasustain, na hatimaye leo tunasema tunayo ndoa miongoni mwa ndoa kanisani ambazo kanisa la Adventista Sabato Segerea limeshuhudia, basi ni ndoa ya Bwana Enoch na Miss Noela. Ni kipi hasa, Miss?
Kama alivyosema Mr., kwangu kitu ambacho nilikuwa nakiona ni namna ambavyo tulikuwa tunasikilizana kwenye mahusiano. Kama Enoch akileta wazo, mimi nikileta wazo, kama lina ukakasi ananikosoa, na mimi pia kama lake lina ukakasi nalikosoa, na hakukuwepo na kupinga, ili mradi limetoka kwa rafiki yake na mimi limetoka kwa rafiki yangu. Alikuwa ni mwelewa na ananisikiliza vivyo hivyo kwake. Kwa hiyo hilo ni jambo moja ambalo lilifanya urafiki wetu ka sustain. Lakini kingine ni namna ambavyo tulikuwa tunaweza kutatua migogoro. Mahusiano yetu hayakuwa tu tambarare, kuna nyakati ambazo tulipishana, as you know, kila mtu amekulia mazingira yake, amelelewa kivyake, tumekutana ukubwani. Kwa hiyo katika zile changamoto ambazo zilikuwa zinatokea za hapa na pale, namna ambavyo Enoch alikuwa anazisolve kwa kunishirikisha, kwa kushirikiana, ilinipa mawazo positive kujua kwamba okay, huyu ni mtu ambaye tutafika naye mbali, tutaishi naye vizuri kwenye ndoa. Maana changamoto zipo kama wanadamu, na kuzikabili ni namna ambavyo watu wawili wanasikilizana na namna ambavyo wanaipokea migogoro hiyo. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vilifanya tu sustain, lakini kikubwa zaidi tulimweka Mungu wa kwanza. Yaani hata katika nyakati ambazo hatuna la kuzungumza, Enoch alikuwa tu ananipigia simu, mama, tuombe. Tunaomba, tunalala. Yaani haikupita siku bila kumuomba Mungu. Na kikubwa zaidi katika mahusiano yetu ilikuwa ni mawasiliano. Enoch anakaa mbali na long distance kama unavyojua changamoto zake, lakini haikuwahi kupita siku bila kuwasiliana, bila kujua ratiba ya mwenzako, ameenda kazini, ameenda kanisani, ameenda wapi. Kwa hiyo mawasiliano yalikuwa njia nzuri sana ya kuboresha mahusiano yetu ya mbali. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo vilifanya nione kabisa okay, huyu kijana anaweza kuingia naye kwenye ndoa.
So umesema mawasiliano ni miongoni mwa vitu ambavyo vilichangia mahusiano yenu kukomaa na hatimaye kuingia kwenye ndoa.
Yes.
Yeah, sasa nataka tubaki hapo hapo kwenye mawasiliano kidogo. Unadhani mawasiliano yana nafasi gani kwenye kujenga ama kubomoa mahusiano?
Babe, utaongezea nikimaliza, sawa? Kwangu mimi mawasiliano yana nafasi kubwa sana. Na ninaposema kuhusu mawasiliano, sio tu kuongea bila kuwa na mwelekeo. Mawasiliano yoyote ambayo yalikuwa yanakuja mezani yalikuwa yana kitu ambacho yanakimaanisha. Kama ni salamu, ni salamu nzuri. Kama ni sehemu ya ucheshi, ni ucheshi. Kama ni sehemu ya kupanga mambo yetu ya muda mrefu au ya muda mfupi, kulikuwa kuna nafasi hizo. Lakini pia sisi wanawake tunapenda kitu kimoja, kushirikishwa. Mawasiliano yetu yalikuwa mazuri zaidi na nilikuwa najisikia vizuri zaidi Enoch pale anaponishirikisha mipango yake au ratiba yake kwamba aisee, mimi leo sitopatikana kuanzia saa hii mpaka saa hii nitakuwa kanisani, Au sitopatikana huku kuna hitilafu fulani. Kwa hiyo mawasiliano kama hayo ambayo kila mmoja anakuwa muwazi kwa mwenzie, unajua ratiba ya mwenzako hata kama yuko mbali, uko huru kuzungumza naye chochote. Kwa kweli kwa namna hiyo mawasiliano kwetu yalikuwa rahisi, yana nafasi kubwa sana.
Na nafasi kubwa pia kuweza.
Yes.
Okay, so tumepata experience ya Noela kwamba baada ya kupokea zile taarifa namna alivyokuwa, lakini nataka pia nirudi kwa Mr. kwamba umekaa kwenye urafiki tayari, umeingia kwenye uchumba na ulikuwa unafahamu kabisa kwamba kwenye ratiba zako kipindi fulani ndipo nitakapomwoa Noela. Kipi kilikufanya uone uko tayari sasa kutoka kwenye uchumba na kuingia kwenye ndoa? Kipi kilikufanya uone uko tayari?
Yeah, labda nijaribu kuijibu kwa mapana zaidi na nisamehe tu kama nitachukua muda zaidi. Nimekuwa naliombea sana hili swala kwa miaka na kuna kipindi unaona kama uko tayari na unahitaji mtu, lakini unaona mbingu bado hazijawa
Tayari kwa ajili yako?
kabisa, unaona mbingu hazijafunguka bado. Na nakumbuka ombi langu lilikuwa tu ni kwamba endelea kunifumba macho na nifumbue macho pale ambapo utaona mimi niko tayari. Hilo lilikuwa ni ombi langu kwa Mungu. Na kwa miaka nilikuwa naomba na nimekuwa na marafiki, na kila rafiki ambaye namuona naona hapana, huyu sie, hapana, huyu sie, hapana, huyu sie. Na kwa sasa hata hapa nilipofikia ninamshukuru sana Mungu. Kama ningekurupuka tu kwa hisia zangu, kwa mihemko yangu, nafikiri ningekuwa nimefanya makosa makubwa sana ya maisha yangu. Na kama nilivyosema mwanzoni, kama ningesikiliza zile pressure za familia, pressure za kanisa, pressure za kazini, pressure za marafiki kwamba oa oa oa, ningefanya makosa sana. Na nilipoanza urafiki na Noela, nilimwomba Mungu hivyo hivyo kwamba nifungue macho pale ambapo utaona kwamba huyu ndiye. Na kwa kweli Mungu ambaye anaongea na sisi kwa njia tofauti tofauti. Kuna wengine wanaongea kwa ndoto, wengine wanaongea kwa maandiko, wengine ataongea nao kwa kupitia Nabii Nathan, kama Daudi alivyoongea na Nathan alivyoongea na Daudi. Na mimi Mungu aliongea na mimi kwa jinsi ambavyo yeye aliniandaa. Mungu anaongea na sisi kwa njia tofauti tofauti. Unajua siku hizi unaweza ukaenda YouTube ukaona Waislamu wanatoa ushuhuda kwamba wamemwona Yesu kwenye ndoto. Ndio Mungu anapoongea nao vile kuwaleta kwenye imani. Na kila mtu ana jinsi ambavyo Mungu anaongea naye. Wengine kwenye ndoto, wengine kupitia kama Nabii Nathan alivyoenda kwa Daudi, wengine kupitia maandiko. Na mimi Mungu aliongea na mimi. Siku zote ilikuwa tu ni ombi langu kwamba sitaki macho yangu yafunguke wakati bado siko tayari. Na Biblia inatuambia kwenye Wimbo Ulio Bora, Wimbo Ulio Bora 3 fungu la 5 kwamba usiuamshe upendo kabla ya muda wake. Na wengi wetu tumekuwa tunaamsha upendo kabla ya muda. Inawezekana kutokana na pressure kama nilivyosema, tofauti tofauti tu. Yaani tunaamsha upendo wakati sisi hatuko tayari, na kwa jinsi hiyo tunajikuta tumeingia kwenye mahusiano ambayo hayakuwa mipango ya Mungu. Ukisoma kwenye Testimonies for the Church, ni ushuhuda kwa kanisa, kitabu cha 4, na kama sikosei ni paragraph 503. Anasema yani kati ya ndoa 100 hakuna hata ndoa moja ambayo ina furaha, ambayo ina idhini ya Mungu. Hebu nirudie hiyo. Ni shuhuda kwa kanisa, kitabu cha 4, ukurasa wa 503, paragraph ya 3.
Ndio.
Anasema kati ya ndoa 100 ambazo zina furaha hakuna hata ndoa moja ambayo ina idhini ya Mungu.
100. Okay.
Na ukisoma vitu kama hivyo vinaweza vikakuogopesha sana kuingia kwenye ndoa haraka haraka tu kwa sababu wazazi wanaona umri unaenda. Na hicho ndo mimi nilikuwa naomba sana kwamba Mungu, fumba macho yangu yafumbue tu pale ambapo Utaona niko tayari, kwa sababu kama ndoa 100 zote hakuna hata moja, ni kitu cha kuogopa sana kwamba tuna sasa kama hazina idhini ya Mungu, zina idhini ya nani?
Yes.
Ndo mimi kati ya mambo hayo niliomba tu macho yangu yafunguke yakiwa Mungu akiona kwamba niko tayari. Na kati ya vitu ambavyo nilikuwa natamani sana nipate mke ambaye atanisaidia kukua kiimani, mke ambaye tayari anajishughulisha kanisani, mke ambaye atakuwa na familia kwenye moyo wake, mke ambaye hatanitenga mbali na familia, mke ambaye hataona kwamba familia ni ya kwetu na ni ya kwetu sisi pekee. Sisi ni watu na we are social beings. Na kwa njia pekee sana Mungu aliongea na mimi, sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, na ikawa ni sign tosha kabisa, kama Nabii Nathan alivyomwendea Daudi kwamba huyu ndiye. Hata kipindi cha harusi pale pale pia hiyo ishara ikaja tena kwamba huyu ndiye. Na kuna rafiki yangu ambaye alikuwa ananiambia, kati ya watu wote walioongea, ananiambia siku hiyo mvua itanyesha. Na siku hiyo mvua ikanyesha kubwa sana. Kwa hiyo Mungu anaongea na sisi tofauti na kama tunavyosoma kwenye kitabu cha Isaya, anatuambia utasikia sauti ikikwambia hii ndio njia, itembelee. Ninaifahamu zaidi kwenye King James Version, lakini anasema utasikia sauti nyuma yako. Kwa hiyo nafikiri kwa sisi ambao bado kwa wale ambao bado wanatamani kuingia kwenye ndoa,
Yeah. Kwenye ndoa.
ninafikiri ni muhimu waweze kutengeneza ile channel ya mahusiano na Mungu. Ujue Mungu anaongea nawe vipi, ili ukisikia ile sauti uitambue, usije ukaisikia sauti ukafikiri tu ni zile kelele ambazo unazisikia kila siku.
Uitambue.
Tengeneza ile channel na Mungu ili akiongea na wewe uweze kuijua mara moja kwamba huyu ndiye. Na kilichonifanya mimi nijione niko tayari kabisa, nilitaka tu kwamba Mungu anionyeshe, lakini pia niweze kulipia bill ndogo ndogo, niweze pia kununua kitanda mwenyewe, niweze kununua jiko mwenyewe, niweze kama nataka kutumia Bolt ama Uber niweze kuilipia. Kwa hivyo vitu vidogo vidogo ambavyo nilitamani kabla sijaingia kwenye ndoa niwe navyo, na hivyo ndo Mungu ambavyo alinipatia na nikaona niko tayari pia.
Okay, kwa hiyo ni namna gani sasa baada ya kutoka kwenye hatua zote hizo ambazo umeweza kutuelezea na kuingia kwenye hatua sasa ya harusi, hatua ya kufunga ndoa, tunatamani kupata uzoefu kidogo. Miongoni mwa watu wa changamoto ambao pia wanayo ni kwamba sasa nikianza kufunga harusi, maandalizi yanakuwaje, masuala ya gharama, anaifikiria siku yenyewe jinsi itakavyokuwa. Kwako wewe uliweza vipi kuihandle, ukairatibu vizuri, shughuli ikaenda vizuri, na ugumu gani ama wepesi gani uliupata katika kuratibu shughuli yako?
Kwa hapa nchini tulikuwa na changamoto mbili. Changamoto ya tarehe 29 Oktoba ambayo tulikuwa ni siku ya uchaguzi na kila mtu anajua kilichotokea. Tulikuwa pia tuna hofu ya tarehe 9 mwezi wa 12 ambapo kulikuwa na ile vuguvugu kwamba sasa inaweza likatokea tena, na harusi yetu ilikuwa imepangwa tarehe 21. Kwa hiyo tulikuwa tuna hofu, je, itaendelea au haitaendelea? Kwa mimi nilivyopanga tu kuwa na harusi ya tarehe 21, cha kwanza nilichokifanya ni kuambia uongozi wa kanisa. Kwa nilienda kwenye kazi ya union, nikawaambia, nikamwambia mwenyekiti wa union, nikamwambia katibu wa union. Wao nilivyowaambia tu hawakusita. Tena mwenyekiti wa union akaniambia, bwana, nasikitika sana, ningetamani kuja sana ila nipe muda, nataka nije. Ila katibu wa union yeye akasema mimi naenda kukata tiketi yangu, yeye akakata tiketi. Na mwazini wa union akaniambia hebu nipe muda nifikirie. Na niliogopa kuwaambia watu wengi kwa sababu nilijua wengi wangekuja. Na nilikuwa nafikiria kama wengi watakuja nisingeweza kupata muda labda wa kuwa accommodate, labda wa kuwa nao kujua.
Kwa maandalizi ya harusi nisingepata huo muda sana. Na huku hapa nchini nilivyowaambia tu, hata kwa muda mfupi sana, familia zilijitoa sana, marafiki wakajitoa sana. Ninachojaribu kusema ni kwamba sisi wanadamu hatujaumbwa kuishi kama visiwa. Tumeumbwa kuishi kila mmoja akimwangalia mwingine. Yaani haukuwa mpango wa Mungu tuweze kuishi maisha yetu kama Kaini anavyomjibu Mungu kwamba je, kwani umeniweka mimi mlinzi wa kaka yangu? Tumeumbwa kuangaliana, tumeumbwa kuchungana, na unaona kama tukiishi hivyo, hata unapokuwa na jambo lako watu wanakimbilia, watu wananyanyuka, wanakusaidia, wanaungana na wewe. Unaweza ukawa na pesa zote duniani, lakini harusi ambayo haina watu, hiyo sio harusi. Kwa hiyo kwa sisi, kwa uzoefu ambao tumeuona, hata kwa changamoto zote tulizokuwa nazo, watu walijitoa sana, wakaja kutujoin.
Ndio.
Kwa hiyo tuendelee kuishi na watu vizuri, tuendelee kuishi na familia vizuri, tuendelee kuwa na watu ambao we are approachable, watu ambao ni wakarimu. Tuendelee kufanya yale yote ambayo yana katika hali zetu tunavyoweza kuishi na kila mmoja kwa amani na upendo.
Okay, nashukuru. Nadhani umeelezea vizuri na hata mpenzi mtazamaji pia anaweza akawa na cha kujifunza namna gani ambavyo akiwa anaendea matukio makubwa kama hayo, anaweza akajiweka tayari pia yeye binafsi. Sasa kwa kumalizia, ningetamani uongee na wapenzi watazamaji, ukiwa hasa unawalenga vijana ambao ndio wanatazamia kuingia kwenye whether mahusiano ama wanatazamia pia kuingia mahusiano serious ya kusema kwamba sasa tuwe na familia, niwe na mchumba, niingie kwenye ndoa. Una kipi ambacho kinaweza kikawa in summary katika vyote ambavyo umevielezea kwamba nini unaweza kumshauri, nini epukane nacho, nini akifanye na kwa namna gani? Karibu.
Niangalie mtazamaji sasa.
Yes. Naam.
Nafikiri tumeongea mengi, na kama tunachoweza kusema hitimisho tu ni kwamba tumtegemee Mungu, lakini kwa uzoefu wangu ni kwamba Mungu hachelewi. Saa zingine tunaharakisha, tunaenda mbele ya Mungu. Tusiwe na haraka kwamba tunajihisi tumechelewa ama tunahisi kwamba kuna lazima tufanye kitu fulani. Kwa uzoefu wangu, na Noela atajizungumzia mwenyewe, tuweze kujitahidi sana kuestablish, kutengeneza ile channel ya mawasiliano kati yetu na Mungu, ili anapoongea tuweze kusikia sauti yake, ili tuweze kutofautisha kelele na sauti ya Mungu. Hiyo itatusaidia kuweza kufanya maamuzi sahihi na wakati sahihi. Bwana awabariki sana.
Asante sana. Kwako dada Noela.
Kitu ambacho napenda kuachia vijana na mpenzi mtazamaji ni kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi, na ukimwomba Mungu akupe mtu sahihi na ukiwa mwaminifu kwake anakupa. Kwa sababu mimi nilienda kwa Mungu, nilivyoona niko tayari kupata mwenzi, nilimwomba Mungu kwa uaminifu, nikafanya sehemu yangu, na pressure sikuzisikia sana, japo zilikuwepo. Na wakati ulipofika Mungu akaniletea Enoch. Na kuacha tu kumtegemea Mungu, lakini pia utayari. Vijana wengi tunaamsha upendo sehemu ambazo bado hatukutakiwa kufanya hivyo. Katika urafiki wetu mimi na Enoch hatukuwahi kuyaamsha mapenzi. Tulihakikisha uchumba unafika, upendo ukaibuka. Kwa hiyo ilitufanya urafiki ujengeke kiurafiki kweli kweli. Kwa hiyo vijana pia ambao wanatarajia kuwa na ndoa, usiyachochee mapenzi kwanza kabla ya muda wake kufika. Lakini pia kitu ambacho napenda kukisisitiza, ingia kwenye mahusiano na mtu ambaye unampenda. Maana ukiingia tu na mtu yoyote kwamba muda umefika, kijana yoyote atokee anioe, maisha yaendelee. Hapana. Kuna muda kila kitu kinaweza kikaisha, lakini upendo ule ambao uko nao moyoni Utakusukuma sana kufanya mambo makubwa na kuendeleza gurudumu la ndoa yenu ambayo mnaitarajia. Mimi ndo hayo ambayo ningependa kumtia moyo kijana ambaye anatarajia kuingia kwenye ndoa, lakini pia mpenzi mtazamaji ambaye tayari ametusikiliza leo.
Okay. Nashukuru sana na nachukua nafasi hii pia kuwapongeza kwa hatua ambayo mnayo, na Mungu aendelee kuwafungulia milango ya baraka kadiri siku zinavyozidi kwenda. Asante. Ulikuwa na wakati mzuri sana kuweza kupata mengi kupata machache katika yale mengi ambayo wageni wetu wa siku ya leo wameweza kutuelezea juu ya safari yao nzima ya urafiki, uchumba hata kufikia katika swala zima la ndoa. Hii ni Segerea Adventist Media na kipindi chako ni Mgeni Wetu. Hivi leo ulikuwa na mimi Lelo Rashid John ambaye pia nimekusaidia ama nimesimama badala yako katika kuchombeza na kuuliza maswali ambayo kwa namna moja ama nyingine ulitamani kuyafahamu. Unaweza kudondosha maswali yako kupitia ukurasa huu ambao unatazama hivi sasa, na wengine pia wakaja kukujibu ama kutoa maelezo juu ya kile ambacho wanakielewa. Hadi wakati mwingine, asante sana, naendelea kutufuatilia Segerea Adventist Media.